Liliyoko hapa, binti amemwona babake na mwanamke, akaenda akamwambia mama, ma twende yo kaione ngoma live. Si baba siku zote unena hana mambo hayo, leo twende nikakuoneshe live. Kweli akamtukua ule binti mamake mpaka hoteli, bisha room ile, fungua nani? Mimi service room. Bwana likafungua litizie, meipiga kipande cha leso. Kuna maneno mengine hana kunena, ufanya ruqya huko. Yule baba akakasirika kujua kwamba binti yangu ndio aloleta sababu ya mimi na mamake kufanya nini, kosana. Hii tanena kwanza, huyu binti alofanya si jambo si zuri, si jambo zuri, halitakiwi na litamkosti, kwa sababu ndiye ndo mimi nanena sasa, mimi nanena yani, mtu akimwona hataki amwambie bwana kadhaa, usiete sababu watu kufurikiana. Walfitnatu ashaddu min alqatl. Sasa binti ametaka kuolewa, baba bila shaka alikosana na mama, akakosana na nani? Na binti. Binti ataka kuolewa, baba asema mimi sitoi ruhusa wala sitoi idhini wala sitoi lolote. Sasa tufanye nini? Hakuna tatizo, nendani kwa kadhi, kadhi atawaozesha. Kuna masala katika fikihi yaitwa mas'alatul adhl. Mas'alatul adhl haya yametolewa katika aya fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Adhli ni kukataa wali kumwozesha mke bila ya sababu ya msingi. Adhli ni kukataa wali kumwozesha yule atakayekuolewa bila sababu ya msingi, ndio adhli huthubutu. Ile adhli, ile kukataa haiwezi kuthubutu ukasema Sheikh, mimi binti amekupigia simu, Sheikh, babangu mimi nitakuolewa, ankataa. Hatuwezi kusema, hatuwezi kuthibitisha amekataa mpaka aitwe mbele ya nani? Ya kadhi. Bwana, binti yako ameleta mashtaka kwamba ataka kuolewa na huyu na wewe umekataa. Yule baba akisema mmekataa na nakataa na nitaendelea kukataa na haitokuja siku mimi nifanye nini? Nikubali. Kadhi atamuuliza, una sababu zozote? Sina sababu yoyote, sitaki tu, sitaki aolewe huyo. Kadhi atamwambia adhaltuka, yani nimethibitisha hii ni adhli kuwa wewe umekataa. Baadaye akishakuthibitisha huwa ashapokonywa mamlaka automatic yule baba. Kadhi ameyatukua nani? Yeye. Kadhi yuwaozesha. La, ule baba akasema, kadhi, hela mwambie akuetee huyo mume. Mume akietwa hupunga mkono kushinda ho mwanamke. Sio, umenifahamu? Haya, yaani sababu aliyoitoa ule baba ya kuwa hataki kumwozesha huyu mwanawe yakubalika. Ni aibu mimi kumwozesha mwanangu. Hebu kadhi, huyu mimi wewe, kama wewe kadhi utamwozesha mwanao? Kadhi, unaona, kuna sababu za kubalika mzazi kufanya nini? Kukataa. Wewe umeetewa kijana, utizie kipuli huku, utizie kipuli huku, umesungana nyee, mwambie navaa na shuga tu. Sasa kuna sababu yafaa ule baba kufanya nini? Kukataa, na hawezi kupokonywa mamlaka. Lakini la, mimi sitaki tu basi, sina sababu ya msingi kwa binti yangu nimekataa kwa ajili ya hili, wala sitaki tu aolewe na huyu. Kadhi ataozesha. Tumefahamu? Naam. Kuna swala jingine?